Wakati ambapo mama ana mimba, wakati ambapo anafikia kiwango cha kujifungua, afya yake hii namna gani? Kumbuka kwamba kumezinduliwa ripoti moja na shirika moja ambalo nitakuwa nalitaja muda si mrefu kuhusiana na wanachohitaji wakunga, wanasema kwa lugha ya Kimombo ni midwives. Hivyo basi tuangazie kwa kina ni kipi ambacho tunaweza kufanya sote kama jamii na vilevile serikali kuweza kusaidia sekta hii, kuwasaidia wakunga, kuwasaidia kina mama wajawazito pamoja na watoto. Asilimia 71.9, mtazamaji, ya wakunga wanasema wanafanyishwa kazi nyingi kule hospitalini, huku wakisema kuwa wakunga ni wachache katika maeneo hayo. Hivyo basi ni jambo ambalo linahitaji suluhu ili kuweza kuwahudumia kina mama walio kwa idadi kubwa katika hospitali wanaojifungua kila siku. Wakunga ni baadhi ya wanaolipwa pesa kidogo, ni kulingana na uchunguzi ambao ulifanywa na shirika hili. Wanasema kwamba wakunga ni baadhi ya wafanyakazi katika sekta hii ya afya ambao wanalipwa kiwango cha chini zaidi, na wanasema vilevile kwamba hawatambuliwi. Karibuni sana ndani ya studio. Naye Sandra Mwarani ambaye ni meneja wa mipango katika shirika la White Ribbon Alliance. Vilevile ni naye Eunice Atali ambaye ni mwanachama wa chama cha wakunga, natumai kwamba ni mkunga pia. Karibuni sana kwenye Leo Mashinani.
Asante.
Nitaanza nawe Eunice, na nitaanza kuuliza swali, manake Wakenya mara nyingi hawaelewi mkunga ni nani. Wanaweza kuwa wanajua ni mtu ambaye anazalisha, lakini vilevile tunajua kwamba kuna wakunga wale tuseme kule vijijini, sitawaita traditional, manake inawapeleka mbali sana. Kuna wakunga kule vijijini na kule hospitalini, tofauti ni nini?
Asante Nicholas kwa kutualika kuzungumzia kuhusu wakunga, ambalo ni jambo muhimu sana kwa sababu jinsi unavyojua kila mtu, kila mmoja wetu alipitia kwa mikono ya mkunga kukuja hii dunia.
Naam. Bila shaka.
So mkunga wenye tunazungumzia siku ya leo ni yule ambaye ameenda shuleni na akajifunza ukunga.
Naam.
Na kuna ile idara ya wakunga inayoitwa ICM, International Confederation of Midwives kwa kimombo, ambayo inasimamia mambo ya wakunga dunia mzima.
Naam.
Inaeleza mkunga kuwa mtu, kumaanisha mtu ambaye ame undergo training for at least 18 months ndivyo uitwe mkunga.
Naam. Naam.
So of course kuna tofauti kati ya mkunga ambaye amesoma na mkunga ambaye ameonyeshwa kazi kupitia kuona mwingine akifanya hiyo kazi kule vijijini, ya wale wenye tunaita traditional birth attendants.
Amesoma. Naam. Naam.
Yes.
Kwa hivyo tofauti ni mafunzo, kwamba hawa ambao wako kwenye hospitali wamepokea mafunzo ya aina ya juu kuweza kuwahudumia kina mama.
So ndivyo.
Naam. Sandra, nitakuja kwako sasa, manake kuna utafiti ambao umefanya katika kaunti za Kisumu, Kakamega na Vihiga kule maeneo ya Western na Nyanza. Je, kina mama na hasa hawa wakunga wanasemaje kuhusiana na hali ya wakunga, hali ya afya ya kina mama hospitalini na kwa jumla nchini?
Okay. Asante Nicholas.
Karibu.
Kabla nikuambie vile wanasema, wacha nikuambie miaka 3 iliyopita ripoti ilitolewa. Hii ripoti ilituambia kuwa wamama wanakufa.
Naam.
Na wakati tulifanya utafiti zaidi, tukapata wanakufa kwa sababu ya huduma ya afya, yani poor quality.
Naam.
And so tuliamua sasa wacha tuwaulize wamama kwanza, ukienda kupata huduma, what is your experience? Ndio maana after tulipata their thoughts, the one top demand walituambia wanataka wakunga ambao wanapata they're better supported. So wakunga more midwives and better supported midwives. Ndio maana tukafanya hii utafiti zaidi. Tukaenda kuwauliza wakunga. Sasa wamama wamesema the reason that they're not getting quality care is because how you're not being supported as midwives. So kama wakunga, what is your story? Ndio maana tukapata sasa wanatuambia kuhusu kutolipwa, Kuhusu vile hakuna heshima, vile wanafanya kazi na wenzao madaktari, aya. So ndio those are the results that we are getting in terms of their payment, in terms of hata elimu.
Naam.
Hiyo differentiator, watu hawaelewi mkunga wa hospitali na mkunga wa kijiji.
Aha. Wakiona watu nafikiri wote wametoka kijijini, lakini huyu ambaye hospitali imepata mafunzo zaidi kuhudumia kina mama.
Exactly.
Hebu tuungane na mwanahabari mwenza ambaye ni Kimani Githuku atupatie taarifa moja mbili. Je, wananchi wanaelewa mkunga ni nani? Naam, Kimani, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani kutoka mtaa wa Imara Daima. Hebu tufahamishe, je, Wakenya wanasemaje kuhusiana na swala hili? Wanafahamu tofauti ya mkunga wa kijijini na mkunga aliyefunzwa aliyeko katika hospitali, na wanaelewa masaibu ambayo wanapitia wakunga wakati wa kutoa huduma hospitalini?
Naam, shukran sana kutoka studio Wambua. Tuko hapa Imara Daima, tunataka kuzungumza na wananchi watueleze, je, wanaelewa swala hilo la wakunga na hali ya afya ya kina mama. Labda tueleze tu jina lako na tueleze labda unaelewa wakunga na wakunga wa kijijini na wakunga wa wale wa afya ambao wamethibitishwa na serikali.
Kwa majina naitwa Rosa Teno Okech. Ninataka kuongea juu ya wakunga. Kama wakunga wa serikali wakikuwa wengi kwa hospitali, huwa kazi inakuwa rahisi. Mama akitoka kwenda kujifungua, anajifungua vizuri kwa sababu wakunga wako wengi, wanafanya kazi kwa nini moja, wanashikana kwa mikono moja. Na kama wakunga ni wadogo huko hospitali, huwa mama anasumbukana hadi mtoto anaweza kufa kama hakuna mwenye anamsaidia. Sasa mimi kwa kwangu naona waongeze wakunga wengi kwa hospitali, alafu ndio maisha ifanye nini, iendelee vizuri. Huwa kama mzazi anaenda kupata mtoto ni furaha yake kama anakuja na mtoto mzima, sio furaha yake kuja na mtoto kama amekufa, ni huzuni kwake. Sasa mimi naona serikali iongeze wakunga wengi kwa hospitali. Jambo la pili, wakunga wakikuwa, huwa mtu akitoka kwa nyumba yake kwenda kufanya kazi, akirudi jioni ana chakula tena, kesho avumilie arudi, ikifika mwezi wa mwezi anakuja na mkono tupu. Hivyo hakuna faida, atasema hakuna haja, heri nikae chini kwa sababu hakuna kinaweza kwenda kufanya huko. Waongeze wakunga wengi na waongeze mshahara pia, na wapatiwe pesa kwa masaa. Saa ikifika hata kama ni tarehe 1, tarehe 5 waliagana, walipe pesa kwa on time. Hiyo ndio nilikuwa ninaona. Haya, jambo la tatu, wakunga wa kienyeji sio wazuri vile, kwa sababu hao siku hizi wanafanya kazi, wana gloves, wana vitu mingi ya kusaidia mtoto. Saa zile unaenda kusaidiana, pia wana maternity ward. Saa zile unaenda kwa nyumba yake kujisaidia, unajisaidia pale pachafu, labda amekutandikia kagunia, unalala kwa gunia, unapata mtoto pale pachafu. Na pili anakusaidia na mkono tupu bila gloves. Unaona hapo inaweka madhara juu ya mtoto. Sasa hiyo ndio naona wakunga wa nyumbani sio bora, heri uende uzae wapi? Hospitali. Hiyo ndio jambo langu.
Naam, shukran sana. Labda tupate kwa mwenzako hapa, labda tueleze tu jina na maoni yako kulingana na swala hili lote la wakunga.
Mi naitwa Ada. Mi naitwa Ada Pio kutoka Imara. Na jambo la muhimu, wakunga wapelekwe waongezwe mshahara juu saa hii uchumi imekuwa juu, na kama uchumi iko juu na mshahara pengine hakuna, hawatasaidia wananchi, hata watoto wenyewe hawatasaidika. Ndivyo mwenzangu pia ameongea jambo la muhimu. So wakunga waongezwe, kama serikali wako na njia ya kusaidia wakunga, wanaweza kuwasaidia juu hao ni watu wa muhimu sana kwa maisha ya wamama. Hiyo ndio jambo niko nayo.
Naam, shukran sana. Ni baadhi tu ya maoni, labda tuweze kukuuliza tu swali moja. Labda tumeshuhudia serikali ikianzisha mradi wa kuweza kufanya wanawake wanaenda pale hospitalini walipi malipo yoyote, wanajifunga katika hospitali za umma, lakini bado tunapata kuna changamoto katika hili. Labda changamoto gani umeweza kushuhudia katika hospitali hizi licha ya bidii hizi za kujaribu kufanya hali hii ya kupata ama ya kujifungua ikuwe rahisi?
Nimechangia hiyo kwenda hospitali kupata mtoto ikuwe jambo rahisi, ni wao wakunga wakiongezwa mshahara.
Ndio itakuwa jambo rahisi kama wanafanya kazi na bidii. Si unaona? Sasa zile nilishasema mwisho mwisho huko ati hata ukiamka asubuhi ukienda kufanya kazi na upati malipo mwezi wa mwezi, si umejua una kazi ya kufanya na bidii, si unaona? Na kama umefanya kazi unalipa mshahara saa zile inalingana, si unaona unafanya kazi na moyo mmoja na tena unafanya kazi na bidii kwa sababu umejua malipo ziko pale. Tena hivyo umejua wakunga ni watu ambao wako na familia, wako na mtoto kwa shule, ako na familia yake hapo hivyo, wanataka chakula. Sasa zile anaenda kusaidia huko, afadhali angeenda kwa shamba, anasema afadhali ningeenda kwa shamba yangu nikalime, mtoto wangu angalie apate mahindi au maharagwe badala ya kwenda kuharibu saa huko. Si unaona? Sasa umejua saa zile mtu anaenda kuharibu saa huko na apati mshahara, huwa ni kazi bure. Hivyo ndio nilikuwa ninaona hivyo.
Okay, asante sana. Naam, ni baadhi tu ya maoni. Ni swala ambalo linazidi kuzua mambo mengi hapa katikati ya wamama ama wanawake, manake tunashuhudia vifo vingi sana vya wanawake wakienda kujifungua wakifanya shughuli zao pale nyumbani ama wakitumia wakunga wa kitamaduni. Na ombi la wengi wasikia wataka wakunga waongezwe mshahara, huku wakitaka wakunga waweze kupewa hali nzuri ya kazi ili waweze kufanya kazi yao kwa ubora zaidi. Kwako studio.
Asante sana Kimani Githuku kutoka mtaa wa Imara Daima, bila shaka pale akizungumza na wanawake wawili ambao wanasema sana maslahi ya wakunga hospitalini yashughulikiwe na serikali. Eunice, umesikia wale kina mama pale wakizungumza, na bila shaka ni sauti ambazo zimezungumza sana katika zile kaunti ambazo utafiti umefanywa kule katika maeneo ya Nyanza, Kisumu, Kakamega, Vihiga. Wengi wanasema kwamba maslahi ya wakunga yaangaziwe. Hebu tupe taswira kamili ya mama mjamzito, mama ambaye ameenda kupokea huduma hospitalini, na pengine idadi ya wakunga ni chache. Unapata pengine mama mmoja anashughulikia kina mama 100. Hebu tupe taswira kamili, huwa inakuwa namna gani hospitalini?
Nick, kweli kuna matatizo mengi sana kwa hospitali za Kenya and especially zile hospitali za umma.
Naam.
So hospitali za umma unaweza pata kuna mkunga mmoja na ako na wamama karibu 50 wenye nitakana kuwa naangalia saa hiyo mama amekuja, wamama wamekuja na wako in labor. Au wamama unajua akija akiwa in labor si mama tu peke yake.
Naam.
Kuna mzee wake, kuna familia inataka kujua vile huyu mama anaendelea. Na pia kuna wale wenye wanakuja na wanakuwa na matatizo. For example, maybe mmoja amekuja anatokwa damu, mwingine maybe mtoto amechoka, na hao wote wanahitaji huyu mkunga mmoja. So ni ukweli ambapo hao mama wamesema tunahitaji wakunga wengi sana. Kwa sababu international standards zinasema mkunga mmoja kwa mama mmoja.
Aha.
Na you can imagine the status ya nchi yetu, mkunga mmoja kwa hospitali nyingi sana utapata maybe mkunga mmoja wa mama 20. Worst situation mkunga mmoja na wa mama 50. So hii situation inaweza improviwa tukikuwa na more training, tukuwe na midwives wengi wanatrainiwa pale, within the country, na pia wajulikane wamama wanahitaji kuangaliwa na mkunga, especially kama mimba haiko complicated ama kama labor haiko complicated, inatakana mkunga ndio aangalie huyu mama.
Naam.
But hiyo inawezekana tu kama wakunga ni wengi, kama idadi yao iko mzuri kulingana na wamama.
Naam.
Kuna ripoti ambayo ilitolewa hivi majuzi na Status of Midwifery na United Nations together with many other organizations, wakasema kuna shortage ya wakunga hadi 900,000 duniani.
900,000.
Na you can imagine ukunga ni just a small bit of healthcare, lakini you can imagine that shortage, eh?
Naam.
Hiyo ni nyingi sana, ili kila nchi inatakana ipambane ili ipate wakunga wengi.
Aha.
Yeah.
Na kuna swali moja Eunice, kabla niende kwake Sandra, kuna swali wa Kenya wengi hujiuliza, kwa nini wakunga wanapenda kuzungumza kwa machungu sana wakati wanawake wako kwenye leba kule kwenye kwa kujifungulia, unapata kwamba wanawake wengi wanasema kwamba wakunga wanazungumza lugha chafu sana kwa wale kina mama, kuwatusi nini. Hii inachangiwa na nini? Mbona hiyo inakuwa ni kawaida ama ni nini?
Hizo ni cases zenye zilikuwa sana sana kitambo. Sasa hivi kwa mafunzo yetu tukifunza watu kukua wakunga, one of the thing yenye tuna insist on ni quality. Kupeana huduma bora Kwa kina mama.
Naam.
Na jinsi moja ya kupeana huduma bora kwa kina mama ni kuwaongelesha vizuri, kwa sababu hawa ni binadamu.
Vizuri. Kweli.
Na umeona kwa definition ya midwife kwanza ni mwanadamu. So kwa hivyo ume undergo training kuhudumia wanadamu wengine.
Naam.
So wanadamu ndio kitu ya maana sana kwa mkunga yote kwenye nchi. So hizo isolated cases of course tunaendelea kusomesha, na sasa hapo ndio tunaingilia kama association, Midwives Association of Kenya, so that wamama wakikuja kwetu kupata usaidizi watoke wakiwa wameridhika na hata familia zao zikuwe zimeridhika that service yenye wamekujia, huduma yenye wamekujia ni bora na wameridhika vilivyo.
Naam. Naam. Aha. Naam. Huduma. Naam.
Yes.
Na pengine tuseme saa zingine ni kutokana na zile frustrations ambazo wanapitia kule hospitalini.
Ukweli ya well, huwa tunasema whichever frustration itakani upeane itoke kwa mama.
Itoke. Naam.
So hizo ni isolated cases, and I think the quality of midwifery at the moment has really improved because there's a lot of training regarding that.
Naam. Aha.
Yes.
Sandra, hatari ya kukuwa na wakunga wachache wanaolipwa vibaya, wanaokosa vitu muhimu kama supplies kutoka kwa serikali kwa mfano katika huduma zao, hatari huenda ikawa ni nini?
Kuna hatari kubwa. Hata hii report ambayo Eunice ametaja, the global report by UNFPA and ICM, walisema hiyo shortage ya 600,900, the impact of that ni kuwa kila mwaka by 2035 tunaweza save, tunaweza okoa zaidi ya milioni 4.3, 4.3 million lives can be actually saved tuki bridge that gap.
Naam. 900. Naam. 4.3 million. Naam. Naam.
Lakini baada ya hiyo bridge hiyo gap ya kuwa na wakunga wengi, hiyo issue ya infrastructure, right? Supplies, gloves, pia gari la wagonjwa, ambulances, those are key issues ambao imetoka kwa hii ripoti.
Naam.
Wanasema kuwa they cannot provide quality care bila kuwa na supplies, bila kuwa na gari la wagonjwa, bila kuwa na elimu nzuri. I'm glad Eunice amesema kuwa hiyo midwifery inakuwa inaendelea ku improve, it's being improved more, which is a big thing. Lakini kwa umuhimu pia ni kuwa sauti ya wakunga, they have to be brought to the table, the midwives' voices, kwa sababu hata hizi mashida unasema wamama wanasema wanateseka when they receive treatment from nurses and midwives, hizo ma frustrations, we shouldn't take them lightly.
Naam.
Yeah, it speaks to the gaps that they've brought up in their report.
Kweli.
We have to listen, particularly from the midwives vile wanasema hizo machangamoto. If we actually deal with them directly, tuna deal directly with the health of the woman and the mother. Afya ya wamama na wadada na mtoto.
Naam.
So we have to take it very serious in terms of the investment made for midwives.
Na hebu nikuulize Sandra, kuna ripoti ambayo hiyo mmetoa, ripoti ya Midwives Voices, sauti za wakunga. Nini kilipelekea pengine mkafanya utafiti kuanzia mpango huu?
Ilikuwa hiyo utafiti yetu ya kwanza ambayo tuliuliza wamama na wadada ni nini sana sana wanataka ili wapate afya bora.
What Women Want.
What women want is what we are calling it.
Aha. Naam.
Na kwa hiyo What Women Want campaign tulipata kuwa the number one ask ni afya ya heshima, respectful care na dignified care.
Naam.
Lakini pia walituambia actually the fourth ask, top ask, wanataka wakunga ambao wame, you know, they're better supported. They increased better supported. Na tumesikia hata leo kwa, you know, in the TV, wanataka, they understand that hata hawalipi vipoa mshahara.
Naam.
They understand hali ya kazi si poa, the working conditions. Actually, there's a direct connection between working conditions za wakunga na the kind of care wamama wanapata.
Naam.
So hii campaign, hii ripoti ya sauti ya wakunga, it's part of a bigger campaign. Si ripoti tu, tunafanya, tumekuja kama shirika la White Ribbon Alliance na partners wengine, tufanye partnership na wakunga.
Naam.
Tuungane mikono tufanye hii campaign kwa sababu tumeona tumesikia sauti ya wamama na wadada, na sasa ni lazima tusikie sauti ya wakunga ili we work together.
Naam. Aha. Asante sana. Ningependa tuende mapumziko mtazamaji, lakini kabla ya kuelekea kwenye mapumziko, Eunice, What was your worst experience ukiwa kazini kama mkunga? Kwa haraka tu.
Yeah, my worst experience nikiwa mkunga, sana sana unapata uko na wamama ambao wako na changamoto. Uko hapo wako na changamoto na daktari hayuko. Okay? Daktari hayuko.
Naam.
So inalazimu uhudumie hao wamama na zile vitu zenye uko nazo kidogo to the level that you know. But when complications arise, we need support in a way that we can also escalate the care very easily. So unapata uko na mama ako na changamoto pale, hauna ambulance, hauna supplies za kutosha, hauna daktari mwenye unaweza escalate care to. So it becomes very difficult to the midwife who is on the ground with the women.
Na mama anakuangalia wakati huo wewe.
Na huyo anakuangalia amelia.
Naam.
Yes.
Asante sana mtazamaji, kufikia hapo ningependa tupate mapumziko mafupi tu, muda si mrefu nikirudi basi nitakuwa narudi tukamilishe huu mdahalo, kisha tuangazie taarifa nyingine ambazo